Mbunge wa jimbo la Madaba Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama amefanya ziara ya kukagua miradi inayotekelezwa katika jimbo hilo, miradi ambayo inaenda moja kwa moja kugusa maisha ya wananchi wa jimbo hilo, ambapo miradi ya madarasa, barabara, maji, umeme, nyumba za walimu pamoja na ofisi za serikali. Pia Mheshimiwa mbunge amechangia fedha katika kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo wananchi wameanzisha. Na hapa Dr. Joseph Kizito Mhagama anaelezea mafanikio ya ziara hiyo pamoja na malengo yajayo katika kuitengeneza Madaba mpya.
Tumekagua miradi yote ambayo tumetekeleza katika msimu huu. Nilichokiona kwanza, wananchi wote maeneo yote tuliyopita wameridhika sana na kazi ya utekelezaji tuliyoifanya, na wananchi pamoja na viongozi kwa pamoja wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi sana kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali yakiwemo mabarabara, ikiwemo vituo vya afya, zikiwemo madarasa, zikiwemo zahanati. Kwa hiyo kazi iliyofanyika imewafanya wananchi wetu waone dhamira ya Chama cha Mapinduzi, lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwaletea maendeleo. Zipo changamoto chache ambazo tumekutana nazo, ambazo ikiwemo labda usambazaji wa umeme kwa baadhi ya maeneo, lakini upanuzi wa mabarabara au kurefusha baadhi ya barabara ambazo tumekutana nazo. Hizo ni kazi ambazo tutaendelea nazo katika kipindi kilichobaki cha miezi 6 mpaka kufikia Juni. Kwa asilimia kubwa utekelezaji wa ilani ndani ya Madaba umekwenda kwa asilimia karibu 90. Sehemu iliyobaki ni ndogo sana. Kimsingi hali ni nzuri sana Madaba, wananchi wamefurahi sana kutuona. Hivi tunavyorudi tumejaza mazahari kwenye magari, kila kijiji unachokwenda unakuta wananchi wamejipanga vizuri kutupokea na kututia moyo. Nawashukuru sana wananchi wa Madaba kwa ushirikiano, lakini kubwa zaidi namshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametujali wana Madaba, kwa namna ambavyo anatusikiliza wana Madaba, kwa namna ambavyo anatatua changamoto za wana Madaba. Wana Madaba wote kwa pamoja tuna imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais na tunamuunga mkono kwa 100%.
Akiwa kwenye ziara ya kukagua miradi ambayo inatekelezwa katika jimbo la Madaba, Thomas Masolwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea, amesema ni vizuri wakandarasi wanaofika kwenye vijiji kuanza ujenzi wa miradi wawasiliane na viongozi wa vijiji ili waweze kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi na kuondoa malalamiko ya wananchi kuwa hawashirikishwi kwenye miradi ya serikali.
Miradi yote ambayo inaletwa vijijini, utaratibu ni huo kwamba lazima wakaripoti kwa walaji na walaji wanasimamiwa na serikali. Lakini kumekuwa na malalamiko haya, sio leo tu babangu hapa mzee Suzo anasema. Malalamiko kama haya yako maeneo mengi. Kwamba wanaweza kaja ama watu wa barabara ama watu wa wapi, basi wakawasikia tu wananchi wanawaona wako kule. Kumpigia mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji anasema mimi wala sijawaona. Sinafikiri ni jambo tu la kuendelea kusisitiza kwamba mnapofika na mitambo yenu waripoti nani kwa serikali, serikali iutambulishe mradi, mambo yaendelee na watapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye jamii.
Kwa upande wao, madiwani wa halmashauri ya Madaba wamesema wanapata ushirikiano mzuri kutoka ofisi ya mbunge wa jimbo la Madaba na wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuletea maendeleo katika halmashauri hiyo kupitia mbunge wa jimbo hilo Dr. Joseph Kizito Mhagama.
Sisi hatuishi kwa utani. Maneno yanayosemwa ndani ya halmashauri ya Madaba, mimi nimechukua uongozi una miaka 2.5 sasa. Kwenye mazingira yangu bado nasema tunayo mabadiliko toka tuliposhika na pamoja na hawa mheshimiwa madiwani tulionao. Madaba sio ile uliyokuwa unaiona kule nyuma. Madaba ni nyingine. Bunge unafanya kazi za ukweli na maendeleo yanaonekana, sio utani.
Hali ya Madaba inaendelea vizuri sana. Wanawake wa Madaba wanampongeza juhudi za Mheshimiwa mbunge na wanazitambua kazi zake zote kwa ujumla, lakini wanashirikiana kwa ukaribu sana. Kazi za mbunge ni nyingi, tukiweza kuzihadisia, na msaada wake kwa wanawake wa Madaba ni mkubwa sana, na anawajali sana wanawake wa Madaba au vikundi kwa ujumla. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na tunampongeza mno na tunamwombea kwa Mungu aendelee kuishi maisha marefu.
Mheshimiwa Mbunge Joseph Kizito Mhagama na ushirikiano mzuri sana sana kwenye kata yangu. Nimeweza kufanikisha kupata fedha nyingi milioni 500 kwa ajili ya mradi wa maji Mbangamawe, lakini nimepata fedha milioni 20 kwa ajili ya darasa, pata milioni 20 tena kwa ajili ya darasa sekondari, pata milioni 30 kwa ajili ya maabara sekondari, milioni 30 tena kwa ajili ya maabara sekondari. Nimepata tena fedha tena zingine milioni 18 kwa ajili ya darasa.
Mheshimiwa Mbunge, na binafsi nashukuru sana kwa jitihada zako ambazo unazifanya za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Lakini sio daraja tu, kulikuwa na kero kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba kata ya Mahanje kwa kijiji cha Madaba Ilikuwa ninapokaa hapa napata shida sana, hasa pale tulipokuwa tunakosa kupata huu mradi wa utengenezaji barabara, lakini saa hizi naamini swala la barabara Madaba umeshatoboka.
Nao baadhi ya wananchi wa jimbo la Madaba wamempongeza mbunge wa jimbo hilo kwa miradi mikubwa ambayo ipo katika jimbo hilo na wamemwomba mbunge aendelee kutatua changamoto zingine ambazo zipo kwenye jimbo hilo.
Hii mikoa hii nimezunguka sana, lakini kuna mazingira, hizi huduma ambazo sisi tunazipata leo Igausenga hazipo, hazipo. Kama hakuna bidii ya mwenyekiti wa halmashauri ambaye sasa yeye ni barabara ya sisi, akulazimishe wewe sasa upande juu umlazimishe mheshimiwa rais, sisi tupate misaada. Kama hakuna hiyo, basi sisi hakuna maana. Kuna mazingira yana shida, lakini Igausenga leo tulipofika ni parefu, ni parefu.
Nikushukuru sana kwa miradi yote kwa ujumla ya hapa kijijini. Nakushukuru sana zahanati na huu mradi, na pia mshukuru rais wetu anaidhinisha fedha za miradi hii na kufikia kijiji cha Mahanga.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda.